Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana. Kwa Mama Simba, Mama Rasimba, Mama Dangote bwana ameposti hapa video ya NJ akiwa na Taraji, wakiwa wanacheza kwa pamoja, wanafurahi na nini. Na by the way watu wengi sana wanasifia kwamba bwana NJ sasa hivi kashazoea mazingira. Mara ya kwanza alikuwa anamuogopa Taraji, lakini kwa sasa hivi ndo hivyo, mambo ni safi safi, naona bwana. So, Mama Dangote bwana baada ya kuposti hiyo video akaja akasema aji aji na kuzo wake. Naona bwana, sasa watu hawajaelewa maana ya hii kuzo, maana yake ni nini, au ndo binamu lono. Sasa hapa komenti za waja ni nyingi kwelikweli, kila mmoja na zungumza lake. Yakaja akasema kwamba Nasibu anacheza na mamake mdogo, akaweka emoji ya kucheka, watu ni wajinga. Eti Taraji amekuwa ni mama mdogo, ni mama mdogo wa NJ. Na wanazungumza hivi ni kwa sababu ya ule mwili wa NJ ambao yuko nao. No, mwili wa Taraji ambao yuko nao. Tunamuona Taraji kidogo mwili wake ni mkubwa, kwa hiyo watu wanasema eti NJ anacheza na mamake mdogo. Yakaja akasema my dream is to go to Arusha one day. Anasema kwamba kiukweli naipenda sana Tanzania na nadhani patakuwa na good vibe Arusha. Nimechoka na kwa Zakayo. Yakaja akasema pia kwamba wapendwa wauza masweta na tracksuit nzuri, nauza masweta na tracksuit, okay. Yakaja akasema DIAMOND Platnumz amuoe Tanasha tu jamani. Anasema kwamba kwa sasa hivi yeye ndo mwanamke ambaye anamfaa Simba la Masimba. Yakaja akasema Tanasha naye ana ulemavu wa akili. Anasema kwamba yani alichokifanya kurudia matapishi sijapenda. Do. So hapa anaona kama mtu kurudia matapishi ni ulemavu wa akili na kushindwa kumove on, au sio? Kasa kwamba mashallah mtoto kapendeka huyu jamani na familia. Yakaja akasema yani we acha tu, mashallah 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 kwa kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema jamani, akaweka ma emoji ya love. Kwa sababu kwamba the big moment, kwa sababu kwamba dramatic family, familia madrama drama kama yote. Haya bwana. Huyu akaja akasema wajukuu wanapendezana kwelikweli. Yakaja akasema big sister Taraji. Yakaja akasema kwamba since today is my birthday, anasema kwamba everybody can watch my private videos for free. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba DIAMOND Platnumz copy and paste. Yakaja akasema kwamba big sister taking care her brother. Yakaja akasema pia kwamba Allah awalinde hii familia na azidi kuwapa bondi nzuri daima forever. Yakaja akasema kwamba the evil hata siku moja hawawezi wakaja katika hii familia. Namuomba Mungu azidi kuwapa afya njema. Sema kwamba na yote mabaya yaliyopangwa kutokea yasitokee. Kasa kwamba Tom Kaka na dada yake. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Maraba ule ni pacha wa Mondi. Maraba ule ni pacha wa Mondi. Sijui maana gani huyo. By the way, nilikuwa nataka kusema hivi, watu kipita kwenye comment section jinsi ambavyo wanaiombea hii familia. Mimi nadhani pia dua zile sometime hufika. Najua kuna mwingine ambaye anaomba kwa kucomment tu ili mradi tu, lakini kuna mwingine ambaye anasema kutoka ndani ya moyo kwamba bwana, naomba kitu fulani kisipate familia fulani. Mimi naonaga kama unakuta familia fulani inabarikiwa, kumbe ni kwa sababu inavyoishi na mashabiki zao. Mashabiki wanakuwa wanawaombea, wanafurahi na nini, au sio? Unaweza kukuta we hapo ulipo hakuna hata mtu mmoja ambaye anasema aisee, baya lolote lisikukuta ambalo limepangwa kukukuta. Yaani huko kama wewe, wewe kama wewe, naona bwana. Lakini unapokuwa na watu wengi wanaokuombea mazuri, wanaokuombea mambo yako yanyoke, wanaokuombea mema katika maisha yako, unakuta pia zile dua zinasaidia, zile dua zinasaidia wewe kuendelea kufanikiwa zaidi katika maisha.
Huyu akaja akasema kwamba mtu na mchumba wake hapo, anasema nimemaanisha binamu hao jamani, msije mkaanza kunishambulia. Huyu akaja akasema mtoto hana furaha kwa ndugu zake jamani. Yakaja akasema kwamba anasema we huyo usimwagie maji mengi jamani, ni mdogo. Anasema kwamba sio vizuri. Yakaja akasema apunguza unene bwana Taraji, yani amekuwa kituko. Yakaja akasema usikute huyo kibonge eti ana jambo humo humo kwenye maji. Kwa sababu kwamba Taraji ana upendo sana, ukiangalia anavyomwagia maji ndo utajua. Anasema kwamba Mungu akukuze katika roho hiyo hiyo, utafika mbali sana, mtoto mzuri. Hongera sana Esma Platnumz. Unaona bwana. So yeah, of course Taraji ni mmoja kati ya watoto ambao wanaonekana kwanza wana furaha muda wote. Wakija kina Tiffah vibe kama lote, wanafurahi, wanaenjoy. Yani hana ile kujikuta kujitengatenga na nini, no. Ni mtu ambaye yuko social sana. Anachanganyikana na watu wengine, anafurahi, anaenjoy na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema oh mama, kumbe unajua kuzo hawa mama zetu bwana, tunawapenda sana. Huyu akaja akasema huyo Taraji kama kiboko. Huyu akaja akasema Esma asirudie mbegu ya Petimani, ni mbaya sana. Anasema kwamba katuharibia mtoto. Huyu akaja akasema kwamba Tom kama Tom kaka, yani mtoto wa komando ana enjoy. Yakaja akasema yani Tanasha bwana alipeana mtoto Tanzania. Yakaja akasema sisi mashemeji wa wakwe na wakwe hatuna maneno kabisa kwa sasa, wacha mtoto asome. Yakaja akasema kwamba furaha ya bibi ni kumuona mjukuu wake akiwa na furaha yote. Mashallah. Kwa sababu kwamba huyo mtoto jamani apunguze lishe jamani, kawa kama banda la M-Pesa. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.